Aisee! Nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali.
Aiisseee, ndio wiki nyingine tena tumekutana katika Aiisseee, siku nyingine ambapo nia yetu sisi ni moja tu. Je, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Ndio kitu ambacho tunatoka hapa, lakini tutajua vipi? Ni katika kuwashirikisha timu zetu tatu ambazo ziko hapa leo, ambazo ziko katika mahusiano. Mwisho wa show tutaibuka na mshindi mmoja au timu moja ambayo itaibuka washindi na kuweza kuondoka na bonge moja la zawadi kutoka hapa Aiisseee. Cha msingi niendelea kuwa nasi hapo mwisho wa kipindi ndio utajua leo hii ni nani ataibuka kuwa mshindi.
Aisee!
Yes, kama kawaida wiki hii tupo sisi wawili. Mimi hapa Wasiwasi Mwabulambo, pembeni yangu ni ndio tunakuendesha kipindi mpaka mwisho, na leo tunazo couple tatu au wenzi ambao wako watatu, na hao wenzi wote wameshachagua timu zao, na najua una shauku ya kuweza kujua ni nani na nani leo yupo katika kipindi chetu cha Aiisseee.
Helly Hartman.
Lakini mimi siko hapa kufanya kazi hiyo ya kuwatambulisha. Helen naona yuko tayari na yeye mwenyewe ana shauku kubwa tu, maana anawaangalia leo wametoka wapi hao, maana naona wote wamechangamka changamka.
Naona watu wamependeza leo, au sio? Wanaonekana wako ready kucheza game. Hapa tuko na timu ya wapendanao.
I say.
Tunaendelea na timu ya pili ambayo ni Mshikamano.
I say.
Na timu ya tatu ya leo ni timu Kasa.
I say.
I say.
Karibuni sana katika mchezo wetu, na tunaanza kwa madada, mtatupisha kidogo, wenzi wenu watakaa chini, nitauliza maswali chache, alafu nyinyi mtaitwa ndani mje kuthibitisha je, wanawajua vizuri au magumashi.
Aha.
Sawa, karibuni na endeleeni na sisi.
Asante.
Na mtazamaji, kama hivyo sasa hivi tunaanza moja kwa moja raundi ya kwanza bila kupoteza wakati. Kama alivyosema Helen ataanza kuwauliza maswali wakina baba. Wakati wakina mama kidogo naomba mtupishe, mkija kurudi baadaye mje mthibitishe yale ambayo wenzenu wanasema.
Asante.
Hii ni Aiisseee, endelea kuwepo hapo hapo, tunarudi muda si mrefu.
Aisee!
Naam, karibu tena, na ninakukumbusha tu kwamba lengo la Aiisseee sisi tunachokitafuta hapa ni kujua kuwa je, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Na hii tutathibitisha kutokana na maswali ambayo tutakuwa tunauliza washiriki wetu siku ya leo. Na sasa hivi kama tulivyoahidi toka mwanzoni, tayari wamebaki wanaume na wakina mama kidogo wametoka, lakini wako hapa wakina baba, wanaume wakiweza kujibu haya maswali mawili matatu tuliyokuwa nayo. Na kuuliza maswali hayo, naona Helen yupo tayari kabisa kuweza kujua kutoka kwa washiriki wetu siku ya leo.
Tutaanza na timu ya kwanza ambayo ni Kasa. Kasa, ni kitu gani marafiki zako husema kinavutia zaidi kuhusu mwenzi wako?
Yaani kinachowavutia marafiki zangu kwa mwenzi wangu kwamba muonekano wake. Yaani muonekano wake kwamba hata nikifuatana naye vile barabarani, yani wanasema kwamba umbo lake limeendana na mimi.
Kwa mkitembea barabarani mnapendezana, au sio?
Yani sana tu.
Timu Mshikamano, niambie ni kitu gani marafiki zako husema kinavutia zaidi kuhusu mwenzi wako?
Kitu ambacho wanachozungumza wao kuhusu yule mwenzi wangu kwamba wanazungumzia rangi yake.
Rangi yake ya kung'arang'ara, au
Rangi ya chungwa.
Kwamba rangi yake ni ya asili, sio ya kujichubua wala kujikoboa yani.
sio? Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya wapendanao. Niambie kitu gani marafiki zako husema kinavutia zaidi kuhusu mwenzi wako wewe?
Ah, sawa. Wenzangu marafiki zangu wanasema kwamba kikubwa kabisa ambacho kinachowavutia ni mavazi pamoja na muonekano wake.
Haya, swali la pili, tuanze na timu Mshikamano. Kama wewe ungeweza kumuoji mpenzi wa zamani wa mwenzi wako, ungemuuliza nini?
Mimi ningemuuliza tu kwamba umeoa? Hivyo tu.
Na yeye akikuuliza wewe sasa kama umeoa utamjibu nini?
Inategemea, kama sijaoa nitamjibu sijaoa. Yeah.
Haya, tuende kwenye timu ya pili ambayo ni timu wapendanao. Naomba nieleze, kama ungeweza kumhoji mpenzi wa zamani wa mwenzi wako, ungemuuliza nini?
Mimi ningemuuliza kwamba labda ameshampata mwingine au vipi.
Haya, sawa, swali hilo tulitupe huko kwenye timu ya tatu, timu Kasa. Niambie, kama ungeweza kumhoji mpenzi wa zamani wa mwenzi wako, ungemuuliza nini?
Yaani mimi cha kwanza kwamba ningemuuliza kwamba ni sababu gani iliyofanya nyinyi mpaka mkaachana na yule mpenzi wako wangu. Sawa Ningemuuliza hivyo kwamba nifahamu ile sababu, je, inaweza na mimi ikanisababisha nikaachana na mpenzi wangu?
Ehe, hata mimi nadhani ningemuuliza kitu kama hicho.
Sana kuingiza chaka tu, anakuambia sababu uongo ituachane naye tena.
Hapana, hapana, hapana.
Alafu namkuta namchota tena, au sio wewe?
Nategemea kwamba atanijibu vizuri kwa sababu akinijibu vile nitalipima, je, ni sahihi au si sahihi?
Sahihi kabisa. Sasa
Lazima ulipime kichwani mwangu sana.
Tuendelee na swali la tatu ambayo ninakuanzia wewe timu wapendanao. Niambie ni kitu gani unafanya kinachofanya mwenzi wako aone kweli wewe ni chaguo lake?
Kwamba anapenda kumuonesha mapenzi ya dhati. Ya kwamba ajue kwamba kweli namjali, ninamthamini na ninampenda pia.
Asante sana, jibu zuri.
Mapenzi ya dhati.
Yeah.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni timu mshikamano. Kitu gani unafanya kinachofanya mwenzi wako aone kweli wewe ni chaguo lake sahihi?
Kitu ambacho nachofanyaga ambacho yeye mwenyewe nikikifanya huwa anafurahi, huwa naandikaga nyimbo ya kumwimbia yeye ambayo nikimwimbia tukiwaga ndani nikimwimbia akapela huwa anafurahi sana.
Kwa hiyo pia ni mwimbaji.
Ya.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Inawezekana.
Tuimbe basi kidogo. Kwa sentensi mbili.
Mpenzi wa moyo, yo yo, mpenzi wa moyo.
Basi zinatosha, si akatoka huko aliko saizi akaja hapa anaitwa, maana hiyo nyimbo yenyewe hatari.
Asante sana. Akadhani anaitwa. Haya, swali
Baadaye lakini tutaisikia.
hilo hilo linaenda tena kwa timu ya tatu ambayo ni timu Kasa. Ni kitu gani unafanya kinachofanya mwenzi wako aone kweli wewe ndio chaguo lake sahihi?
Ninakubaliana kwamba endapo kwamba yeye akitoa wazo waga nalichunguza afu nikiliona kwamba halina utata waga nalikubali sana. Kwa hiyo anachofurahika yeye kwamba mimi nakuwa nakubali yale ambayo alikuwa anaongea na alikuwa mazuri kwangu.
Kwa hiyo wewe ni mwelewa, au sio?
Nimeelewa vizuri zaidi.
Asanteni sana kwa kujibu maswali yangu. Basi naomba tuambie nini kinafuata.
Naam, kama kawaida sasa tumeshasikia maswali yamejibiwa na wanaume hapa, wakina baba wameongea vizuri tu, lakini sasa wanakuja wakina mama kuweza kuthibitisha wenzi wao, wanakuja hapo kuthibitisha kwamba haya walioyajibu, je, ni sahihi? Lakini kumbuka kwamba kila raundi ina pointi zake, na raundi hii tumeshaanza kuzikusanya pale ambapo wataanza kuthibitisha. Watakapothibitisha kama ni kweli, mtu anapata point, kama sio kweli, ina maana points anakuwa hazipati. Kwa sasa hivi tukapate mapumziko, tukija kurejea tunawaona wakina mama watakuwa hapa, na vile vile baadaye hapo watakaporudi wakina mama watakuja kukupa pia ujumbe wetu wa leo.
Aisee!
Kipengele cha pili katika sehemu ya kwanza ndio kimewadia, na kipengele hichi cha pili ni katika kuhakiki yale ambao wamesema wanaume na wenzi wao wanakuja kuhakiki, je, ni ya kweli au la. Kumbuka kila kipengele au kila sehemu inayo maksi yake. Kwa hiyo toka mwanzoni kwa watu wamekuwa kukusanya point na maksi zao tunapokwenda kwenye mchezo wetu mpaka tutapofika pale mwishoni. Lakini sasa hivi kabisa tuende moja kwa moja, au sio? Wakina mama, wakina dada, au sio?
Wakathibitishe kina madada.
Swali la kwanza linaanza na timu wapendanao. Timu wapendanao, kitu gani marafiki wa mwenzi wako husema kinawavutia kuhusu wewe?
Umbile langu na uzuri wangu.
Umbile lako na uzuri wako ndio kinachomuua huyu jamaa na wenza wake na masela wake.
Na uzuri wangu. Yeah.
Ulisemaje bwana?
Mimi nisema kwamba mavazi na umbile lake.
Mavazi. Majaji wanaendelea kule, wanachukua marks, wanaziandika, wanaziweka vizuri. Tutakuja kujua mwisho wa siku. Swali hilo hilo linaenda kwa timu mshikamano. Kitu gani ambacho marafiki husema kinavutia zaidi kuhusu mwenzi wako?
Uzuri wangu. Uzuri.
Uzuri wako.
Yeah.
Naam. Ehe. Brother kaka, ulisema ni nini?
Rangi yake ya asili yani.
Ya asili.
Ya.
Haina kutumia bidhaa za dukani.
Hamna madawa.
Ndio kinachovutia sana rafiki zako.
Ya. Ya.
Swali hilo hilo kwa timu yetu ya tatu, timu Kasa. Mambo ya baharini, kwa baharini sijui anaitwaje, ndo Kasa huyo huyo. Ehe, baba, kitu gani marafiki zako husema kinavutia zaidi kuhusu mwenzi wako?
Muonekano wangu na umbile langu.
Muonekano wako?
Na umbile langu
Bila kupoteza wakati, baba ulisema nini?
Hivyo nisema kwamba muonekano wake na umbile lake endapo tunapofuatana zaidi kwamba
Macho ya gololi, shingo ya twiga, kiuno cha dondola, kwingine singizi. Tunaenda katika swali la pili, ninaanza na timu hiyo hiyo, timu Kasa. Swali langu la pili ni kitu gani unadhani mwenzi wako angemhoji mpenzi wako wewe wa zamani kama angeweza, labda ungekutana naye, angemhoji nini mpenzi wako wewe wa zamani? Swali gani angemuuliza?
Kwa jinsi unavyomjua mwenzi wako, unadhani atamuuliza kitu gani?
Yaani mi naona hamna cha kumuuliza kusema ukweli.
Kipo. Baba ulisemaje?
nadhani kwamba ningemuuliza kwamba nini kilichosababisha umeachana naye wewe.
Umeona, ili yeye afanye vizuri usipate nayo kupigwa chini. Uongo. Haya, tunaenda swali hilo la pili kwa timu ya pili ambayo timu yetu ni timu Mshikamano. Timu Mshikamano, kitu gani wewe unadhani kwamba mwenzi wako angemuhoji mpenzi wako wa zamani ambao ushampiga kibuti kama angeweza?
Nadhani angemuuliza kwamba ni kitu gani kilichomfanya mpaka achane na mimi, wakati kwa sababu mimi niko naye kila kitu namtimizia. Kwa nadhani ni hilo swali angemuuliza.
Helen, umesikia ka promo mtu anajipa.
Aye, anajirusha rusha mwenyewe.
Kumbe kila kitu namtimizia kweli. Anyway brothers, wewe ulijibu vipi?
Mimi nilizungumza kwamba ningemuuliza umeoa? Yeah.
Haya, tunaendelea. Swali hilo hilo linaenda kwa timu yetu, timu ya wapendanao, timu Mahabati. Wewe ni kitu gani unadhani angemuhoji mpenzi wako wa zamani kama angeweza kukutana naye?
Matendo yake.
Matendo yake yeye au yako? Make yule jamaa.
Matendo yake yeye.
Baba ulijibu nini?
Mimi nimuuliza kwamba amepata mwingine,
Tunaendelea na majaji wetu vile vile wanaendelea kuangalia max zinakwenda vipi hadi hivi sasa. Hii kumbuka ni Aiisseee.
I say.
Tunaenda swali la tatu. Swali la tatu tunaanza na timu Mshikamano. Timu Mshikamano, kitu gani mwenzi wako anafanya kinachokufanya uone kweli yeye ni chaguo lako sahihi?
Ananipenda sana.
Anakupenda. Anampenda sana. Wewe ulisemaje?
Mimi nilizungumza kuwa huwa naandikaga nyimbo ya kufanya kwamba nikimwimbia huwa anafurahi.
Na ukaimba kidogo hapo kidogo.
Mpenzi wa moyo, yo yo, mpenzi
Kashausahau. Kashausahau huko.
Kwa sauti hiyo lazima sahau mchezo.
wa
Anyway, tunaendelea. Tunaenda katika timu yetu ya wapendanao. Timu wapendanao, kitu gani mwenzi wako anafanya kinachokufanya uone kweli yeye ni chaguo lako sahihi?
Yaani matendo yake yananifurahisha sana.
Matendo yake.
Yeah.
Yepi hayo?
Anapenda tu kunichekesha chekesha yani.
Unajikuta tu unacheka, uelewi kwa nini. Brother ulijibu vipi?
kwamba ninampenda, ninamthamini na ninamjali.
Aha. So matendo mengine tutajua, majaji si wapo bwana, au sio bwana? Twende katika timu ya wapendanao. Timu Kasa, kumradhi. Timu Kasa, kitu gani mwenzi wako anafanya kinachokufanya uone kweli yeye ni chaguo lako sahihi?
Kitu ambacho kinachonifanya mimi nione kwamba huyu bwana ni chaguo langu sahihi. Kwanza ananipenda, ananionyesha kweli mapenzi ya kweli.
Ndio.
Alafu anakuwa ananifurahishaga tu muda, manake yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo anakuwa ile anaongeaongea vitu vya kunichekesha chekesha, vya kunifurahisha.
Brother ulijibu nini?
Uelewa.
Uelewa. Sasa uelewa na kuchekesha wapi na wapi? Au ndio uelewa wenyewe unapokuja hapa? Hicho kingine mtakaa mcheke baadaye. Naam, raundi hiyo ya kwanza tumeona na boxes zinaendelea kuchukuliwa na tutajua itakavyokuwa muda sio mrefu pale tutapofika mwisho wa show hii na kujua ni timu gani imeibuka mshindi leo na bonge moja la zawadi watalipata kutoka kwetu sisi hapa katika kipindi chetu cha Aiisseee.
I say.
Lakini kwa sasa tunafanyaje Helen?
Sasa hivi itabidi makaka watupishe kidogo ili madada wakae tuwaulize maswali machache na hao, na baadaye wanaume waingie ndani tena ili waweze kuthibitisha je, wanamjua wenzi wao vizuri.
Ndio. Kuulizwa maswali sio tatizo, kuthibitisha ndio shughuli. Twende kwenye mapumziko, tutarejea muda si mrefu.
Aiisseee!
Yes, I said ndio hii hapa inaendelea kama kawaida. Sehemu ya pili imefika na tunaanza na kipengele cha kwanza ambapo wakina dada wataulizwa maswali na wao wataweza kujibu, alafu baadaye wakina baba watakuja hapa na tutauliza nao maswali kuweza kuthibitisha yale akina mama waliosema. Maneno yanaweza kawa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku tunachukua points na kuweza kujua nani ataibuka mshindi siku ya leo. Ila kubwa kuliko Helen, ujumbe wetu unaongelea nini wiki hii?
Ujumbe wetu wa leo unaongelea kuhusu wenzi, kusindikizana na kupelekana kwenye vituo vya afya na mahospitali kucheki afya zao ili waweze kujua jinsi gani ya kujikinga au ya kuboresha maisha yao na afya yao.
Kweli wewe unaendaga na mwenzi wako unamsindikiza, anaitwa nani?
Ndio. Kila mwezi. Hakuna kuhusu.
Hauna hilo. Haya, tuendelee.
Endelea basi tuulize maswali wanawake, maana naona wanatabasamu sana.
Maswali. Ah, ni zamu yangu saizi. Mimi nilikuwa nimeconcentrate na huo ujumbe ulionipa, nilikuwa hata siko kwenye maswali. Na kina mama wanaonekana wako confident kabisa kama walivyosema wenyewe, wana uhakika na majibu na kila kitu na wanawajua wenzi wao vilivyo. Tunaanza na swali la kwanza na tunaenda katika timu wapendanao. Timu wapendanao. Upo?
Ah.
Upo vizuri eh? Lini mara ya mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi? Hili swali nimetoka kuuliza Helen hapa.
Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ndio mlienda kupima afya zenu. Kwa msumbuliwa nini? Mafua?
Hamna kwenda kucheki afya.
Kwa ujumla, yani general hiyo nasema
Mwezi wa 3 mwaka jana, mwaka huu, mwaka
Mwaka jana.
mwaka jana.
jana.
Haya. Swali hilo linaenda kwa timu yetu ya pili ambayo ni timu Kasa. Timu Kasa. Hebu nielezeni lini mara mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi kwa pamoja yani?
Ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu.
Mwezi wa 4 mwaka huu. Nani alikuwa anaumwa au mlienda tu?
Hamna, tulienda tu wenyewe.
Hiyo ngumu. Unajua watu wengi ikifikaga hatua hiyo nasikia wewe nenda mimi nakuja. Naam, twende kwa timu nyingine, timu Mshikamano. Timu Mshikamano, ni lini mara mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi?
Tulienda miezi 3 kabla ya iliyopita.
Iliyopita. Mlienda kupima nini?
Tulienda kucheki afya zetu.
Afya zenu kwa ujumla tu.
Yeah. Yeah, tu.
Aisee, Tanzania yote ingekuwa hivi, hakika tungekuwa mbali katika swala zima la afya. Lakini tunaendelea na maswali yetu, tunaenda katika swali la pili, na hili swali linaenda kwa timu Kasa. Taja jambo moja ambalo mwenzi wako anajitolea ili kuboresha mahusiano yenu.
Anakuwa mtu wa yani wa kuwa ananiletea letea hivi vizawadi kwa mfululizo yani.
Ndio.
Yaani hiyo hapo pia inasababisha kuwa nimpende na yeye anipende.
Kama mara mwisho kukuletea zawadi gani?
Mara mwisho aliniletea gauni.
Gauni. Mimi najua kitu cha less wigi hicho.
Yeah.
Tuenda katika timu ya pili ambayo ni timu Mshikamano. Timu Mshikamano, jambo gani mmoja ambalo mwenzi wako anajitolea ili kuboresha mahusiano yenu?
Ni mtu ambaye analeta vizawadi zawadi vidogo vidogo tu.
Vingi vingi. Kama mara mwisho kukuletea zawadi gani?
Lollipop.
Lollipop.
Yeah.
Mwenzangu, umesikia maneno ya lollipop. Haya, tunaenda katika timu yetu ya tatu, timu wapendanao. Wanasema yeye anajiamini sana. Je, bwana mzee vipi? Mkono wa bilika au na yeye kama wenzako anajitolea nini yeye haswa? Kuboresha mahusiano yenu?
Yaani ananipenda sana. Yaani ananijali, nachoshukuru.
Sasa unajuaje kwamba ananipenda sana? Anaisema tu au kuna kitu gani ambacho anakifanya wewe unakiona da huyu jamaa kweli hapa kafika Kigoma na reli zote kabandua?
Ananiletea zawadi za vitu vingi tu na ananiletea.
Haya, zawadi gani mama mwisho kukuletea? Lini? Saa ngapi? Wapi?
Aliniletea zawadi siku ya wapendanao.
Valentine hiyo. Ilikuwa zawadi gani? Au siri?
Aliniletea mdoli.
Mdoli. Hey! Sitauliza swali langu maana najua hadi Helen hapa atanishushua bure.
Ndio.
Tunaenda katika swali la tatu ambalo linamalizia duru hii au sehemu hii ya pili. Swali langu linaanza na timu Mshikamano. Timu Mshikamano, niambie ni lini mara ya mwisho mlikuwa na ugomvi na mwenzi wako kwa ajili ya kitu kimoja tu ambacho kinaitwa wivu?
Ni muda mrefu kidogo.
Aha, lakini unakumbuka ilikuwaje?
Yeah, nakumbuka.
Tupe data.
Hiyo kitu nilikuwa nimepigiwa simu na babangu. Ya, kupigiwa simu sasa nilikuwa naongea, nilikuwa nimemsema niambie mpenzi. Sasa ile alikasirika, alimind sana. Tuligombana. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kuanzia nyumbani pamoja na mimi. Yeah, kwa hiyo ilikuwa conflict, nilitumia muda mrefu sana.
Sawa sawa, pole sana.
Asante.
Baba, baba, kwani unamuita baba mpenzi? Twende kwa timu ya pili ambayo ni timu Wapendanao.
Mi na ugomvi wa kila siku kwa ajili ya simu. Yaani nikimpigia sometime yuko busy busy sana.
Hilo tu.
Yeah.
Message.
Yaani simu zake kila dakika.
WhatsApp.
Uko wapi? Yaani muda wote.
Kwa hata leo mko mna bifu au leo kidogo alipigiwa tu na leo hapana.
Leo hapana.
Lakini mara nyingi kitu yaani wewe unagombana naye kuhusiana na kwa ajili ya simu.
Ni simu, kwa ajili ya simu.
Administrator magrupu mangapi? Anyway, tuache. Twende kwa swali hilo hilo kwa timu ya mwisho ambayo ni timu Kasa. Yeah. Timu Kasa.
Muda si mrefu sana, ni kama mwezi uliopita.
Ilikuwaje?
Sasa ilikuwa simu, tulikuwa tumelala hivi. Sasa usiku sana nikapigiwa simu. Sasa mimi ile kama nimepitiliza hivi kijiusingizi yani. Sasa yeye alivyochukua ile simu akaona namba haijatoka na jina. Aliamaki. Yaani ile sasa mimi namchungulia kama kwenye kijimto hivi. Alichukua ile simu. Yaani ile kwa amaki kabisa unamuona mtu hivi. Basi alipokuja kupokea akasikia sasa sauti ya kiume. Sasa kumbe baada ya kuendelea kuongea alikuwa ni kakaangu, lakini sasa pale ile ilikuwa ile nini yake, mudi yake alikuwa ameamka naye ilikuwa ni kali sana yani. Ushaona?
Ikabidi yani hata ile hasa mimi nikawa namwambia lete hivi. Yeye anang'ang'ania anavuta. Kwa hiyo yani ikawa akathubutu kabisa kutaka kunipiga kibao. Hasa mwisho wa siku alipokuja kupokea hivyo, ndio ikawa hivyo, anakuta anaambiwa ni kakaangu. Kwa hiyo yani kama vile ndio hivyo yani.
Akajisikia mdogo.
Akanywea, akabidi anirudishie simu yangu.
Akanywea. Na ukamwangalia tu.
Nikamtizama eh.
Basi simu ni mbaya, unaonaje?
Sana sana.
Simu ni kitu kibaya sana.
Tatizo vipi wewe simu ya mwenzi wako?
Mimi sina simu hata, mimi sina simu. Wote hatuna simu.
Una simu? Kweli?
Ndio.
Mnawasiliana vipi sasa? Mnapigana ngoma?
Naandikia na barua.
Naam, hiyo ndio sehemu yetu ya pili. Maswali tumeanza kuwauliza na kweli umeona kila mtu ameongea kutoka moyoni yake anayokuwa nayo. Lakini je, hayo aliyoongea ni sahihi au tuna kamba tumefungana hapo? Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kuona wanaume wakiingia studio na kuweza kuhakiki majibu kwa maswali yale ambayo tumeuliza kwa kina mama. Hii kumbuka ni Aiisseee.
Aise.
Naam, tumerejea tena Aiisseee, ndio hii hapa sehemu ya pili, kipengele cha pili ambapo wakina mama waliulizwa maswali, sasa wakina baba wanakuja kuhakiki, je, tulichowauliza ndio hicho kabisa kiko sahihi au tofauti? Lakini kumbuka kwamba majaji wetu wako makini kabisa wakiendelea kuchukua marks au point mpaka pale tutapofika mwisho wa mchezo wetu siku ya leo, ambapo mwisho wa siku tutaibuka na bonge moja ya mshindi na atapata bonge moja la zawadi. Lakini kwa sasa hivi namwachia Helen shughuli ya kuweza kuhakiki maswali kwa kina baba.
Karibuni tena, mmerudi.
Yeah.
Tunaendelea na maswali yetu, au sio? Aya, nitaanza na timu ya Mshikamano. Swali la kwanza kwangu ni lini mara ya mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi?
Nakumbuka mara ya mwisho kabisa kwenda kucheki afya ilikuwa wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Yeah.
Wiki iliyopita? Na hakika?
Yeah.
Mama yetu ulituambiaje? Naomba nikumbushe kidogo. Maana nimejisahau.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu iliyopita.
Asante, asante sana.
Sasa hapa katikati huyu aliyoenda na mwingine sijui ni nani alipeleka yupi. Yao, lakini tusigombane kwa ajili ya mimi nauliza tu.
Aya, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya Kasa. Niambie ni lini mara ya mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi?
Hapana.
Hamjawahi?
Hajawahi.
Hamjawahi?
Hata siku moja.
Kabisa.
Hata siku moja.
Mama alituambia hivyo hivyo eti, si ndio eh? Ulisemaje? Ulisemaje?
Mwezi wa 4 nilisema.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Aha. Mimi swali langu siulize.
Aha. Aya, safi sana. Unajua wasi, hebu tuambie kidogo kuhusu ujumbe wa leo ili waelewe kwamba
Ujumbe wa wiki hii. Aha, ujumbe wetu unaongelea kitu kidogo tu kwamba wenzi, au sio? Unapokuwa wenzi ni vizuri mara kwa mara mkaenda kucheki afya zenu mkiwa pamoja.
afya zenu pamoja.
Lakini naongezea yangu, na mkumbuke ni siku gani.
Na mkumbuke ni siku gani. Swali hilo hilo linaenda kwa timu namba 3 ambayo ni timu wapendanao. Ni lini mara ya mwisho mlienda kupima afya zenu kama wenzi? Na hivi ngoja, mbona hajaongea?
Hamjawahi? Aha.
Ngoja. Ametingisa kichwa tu.
Hapana bana.
Hapana, bado mjawahi kwenda. Yeye anasema hapana. Mama, ulituambia nini?
Nilisema mwaka jana.
Mwaka jana. Asante sana. Twende kwenye swali letu la pili ambalo nitaanza na timu hiyo hiyo ya wapendanao. Jambo gani ulijitolea kulifanya kwa mwenzi wako kwa ajili ya kuboresha mahusiano yenu?
Kwanza kabisa nilionyesha mapenzi ya dhati kwake yeye, na pia nilikuwa napenda sana kumtafutia zawadi. Yeah.
Mara kwa mara.
Tumsikilize hapa mami alituambia nini? Ni kitu gani ambacho?
Nilisema ananipenda, ananijali na kuniletea vizawadi vidogo vidogo.
Ndio, kwa kweli ulisema kitu kama hicho. Swali hilo hilo naenda kwenye timu ya pili, nitaenda kwa timu ya Kasa. Kasa, naomba uniambie ni jambo gani ulijitolea kulifanya kwa mwenzi wako kwa ajili ya kuboresha mahusiano yenu?
Yaani cha kwanza nilijitolea kwa mwenzi wangu, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 3, mwezi wa 12 tarehe 3 nilienda kupeleka barua kwao.
Nyumbani kwao.
Pamoja na zawadi pia alikuwa nampelekea mara kwa mara, kama ilikuwa tarehe kati ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 pelekea barua, nilimpelekea zawadi kwao.
Ila siku hizi umeacha kutoka upeleke zawadi nini barua tena, siku hizi upeleki tena zawadi au bado unapeleka?
Hamna.
Chako chako tu.
Ah, kwa basi ukishakipata asemi vipi zawadi zinaenda bado au ziendi?
Basi ukishakipata sasa.
Zitaenda tu na zitaendelea kwenda.
Ah, kwa sasa hivi umesitisha kidogo.
Amna.
Tunaboresha. Na dada, sorry.
Tuambie dada yetu ulisema nini?
Mimi nilisema ananipenda na kuwa ananiletea zawadi kila mara.
Kila mara. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni timu Mshikamano. Naomba niambie ni jambo gani ulijitolea kulifanya kwa mwenzi wako kwa ajili ya kuboresha mahusiano yenu?
Mimi nakumbuka kuna kipindi alikuwa na matatizo. Alikuwa na uvimbe katika tumbo. Ya, kwa hiyo afu kidogo pesa ilikuwepo.
Ngumu kidogo.
Kwa hiyo nilifanya ile kila jitihada yani huku na kule mpaka ikapatikana hiyo pesa, akafanyiwa operation akatolewa ule uvimbe.
Pole sana kwanza.
Pole kwa matatizo.
Lakini hongera vile vile kufanya kitu.
Kapona sasa hivi uko fresh, uko vizuri.
Ya, yupo fresh.
Mama, naona unatafuna mdomo, unapeleka vijicho huku na kule, eh? Unasema ui jamani. Yes. Eh? Hebu tuambie ni kitu gani wewe ulituambia? Ulitueleza kitu gani?
Iko sikusema, lakini sema ananipenda na kuniletea vizawadi vidogo vidogo.
Aha.
Yeah.
Asante sana.
Wacha hicho kizawadi cha operation kidogo kidogo.
Hiyo ni zawadi au?
Si kizawadi kidogo kidogo.
Asante. Majaji wapo watatuambia baadaye. Tuende kwenye swali la tatu, tutaanza na timu Mshikamano. Ni lini mara mwisho mligombana na mwenzi wako kisa wivu?
Mara ya mwisho kwa siku sikumbuki. Siku sikumbuki. Ila ilikuwa kama kwenye mwezi wa 4 hivi. Kama kwenye mwezi wa 4 hivi nakumbuka. Alafu tatizo likopo simu. Alikuwa anaongea na babake mzazi katika simu. Alipokuwa anazungumza na babake mzazi, sasa kuna ile kila familia ujue inakuwa wanaishi vile wanavyoishi wao, kwamba kila siku ndo wanaendeleza hivyo hivyo, kwamba alikuwa anaongea na babake mzazi huko anamuita dia, niambie dia nini. Sasa afu mimi nikiwa pembeni nikisikia mazungumzo kama yale, umeona, bila kufikiria yani mawazo yangu yameenda mbali sana.
Presha inapanda, presha inashuka.
Ya, kwa hiyo ilifikia hatua paka mimi nilikuwa namfokea baba mkwe na kumtukana bila kufahamu chochote. Ya, bila kufahamu chochote mwisho.
Kisa wewe ndio hujaitwa dia, au sio?
Mimi nilikuwa sifahamu kitu chochote kwamba anazungumza na baba yake mzazi. Ya, kwa hiyo mimi nilikuwa nafahamu kwamba anachepuka labda. Ya, kidesign hiyo.
Ukamshushia mitusi baba mkwe.
Ya, bila kufahamu chochote.
Barua ushapeleka. Wow.
Barua tayari.
Na ikapokelewa.
Barua ilipokelewa, lakini barua ilienda kabla ya hilo nani kutokea.
Ya mitusi.
Baada ya hiyo kutokea.
Pole baba.
Asante sana.
Mami, ulituambia nini?
Hivyo hivyo.
Ulituambia hivyo hivyo, asante sana. Swali hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni timu Kasa. Niambie ni lini mara mwisho mligombana na mwenzi wako kisa wivu?
Aisee, ni siku pia na mimi sifahamu. Ila kwamba tuligombana kisa simu. Aliona namba za mwanamke kwenye simu yangu, naye ndo apoichukua ile simu na kudisi kwamba huyu ni mwanamke wangu, lakini nikamwambia kwamba sio mwanamke wangu. Nikambembeleza hapa na pale, tukaelewana kwa kweli, nashukuru.
Simu ni kitu kibaya eh? Kwa nini mnakuwa mna simu eh? Mimi ni ma email eh? Mami, hebu tuambie hapo ulisema kitu gani?
Hamna, mimi sikusema hivyo.
Ulisema nini?
Mimi nilisema kwa tulikuwa tumelala, simu yangu ikawa inaita tu usiku. Yeye ndo akaichukua simu yangu. Kuja kuongea akakutana na kakaangu.
Aha. Majaji wapo. Swali hilo hilo kwenye timu ya tatu ambayo ni timu wapendanao. Ni lini mara ya mwisho mlikuwa na ugomvi mkubwa na mwenzi wako kwa ajili ya kitu wivu?
Ni kweli tulishawahi kugombana ila sikumbuki. Sawa, ila lakini matatizo yapo katika simu.
Yalikuwa katika simu. Siku ukumbuki kama ilikuwa
Na simu ya nani?
Ya kwangu mimi hapa.
Ya kwako wewe. Bora ujisemee ukweli.
Bora useme hivyo.
Kwa hiyo kutokana na kazi ambazo nilizokuwa nazo ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta inakuwa sio kweli lakini kwamba imeshaingia. Kwa hiyo inakuwa ni kama hivyo.
Kwani una kazi gani?
Mimi kazi ya kwanza nina kazi ninazo nyingi kidogo. Na kazi nafanya security, niko kwenye kampuni. Alafu vile vile ni nashughulika na music system. Vile vile ni MC.
Aya, asante sana. Mami, naomba tuhakikishie ulisema nini?
Nilisema simu ndo chanzo.
Simu. Kwa hiyo wote hapa simu, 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 simu. Eh? Simu ni kitu kibaya kweli. Wasi naomba.
Tuendeleze.
Naam, ndio hiyo sehemu ya pili imefikia tamati na umeweza kuona jinsi gani pia simu inachukua nafasi kubwa katika kuleta matatizo kwenye mahusiano yetu. Lakini cha msingi, kama uko kwenye mahusiano, endelea kuwa na wako mmoja, mpendane, mjaliane na muendelee kufanya vitu kwa pamoja kuliko kuwa na mambo mia kwa wakati mmoja. Lakini vile vile wengine simu zao wanaziwekaga mapassword, huwezi hata kuifungua, unaiangalia tu kwa mbali, inakuwa maumivu bila chuki.
Ama pattern wanachora chora nyuma smartphone.
Chora chora pale pale mpaka kila mtu siku hizi amekuwa mchoraji. Maana kwingine pattern hiyo kuiweka inakuwa balaa. Lakini hata hivyo, twende tukapata mapumziko, tunakuja na sehemu ya nne, ambapo sehemu ya tatu kumradhi, ambapo katika sehemu ya tatu tunakuwa tuna maswali yetu ya nguvu manne, na swali la nne ndio linakuwa lina max zaidi kuliko maswali mengine. Nani ataibuka mshindi leo na kuondoka na bonge moja la zawadi kutoka Aiisseee? Tutajua hapo baadaye tukirudi. Lakini wakati tunaenda kwenye mapumziko, tukirejea pia tunaenda mtaani kuweza kuona ni kipi ambacho watu wanaongelea kuhusiana na mahusiano. Hii ni Aiisseee.
Ningemuuliza tuko wangapi?
Unanipenda kweli au unaniongopea?
Nani wa kwanza kumpenda kabla yangu mimi?
Mume wangu, nasikia una mwanamke. Ni kweli au si kweli?
Una mtu pembeni au hauna? Yeye angenikatalia. Kama hauna, ndo ningemweka kwenye ile mashine na ningegundua uongo wake uko wapi.
Anatoka wapi na anafanya nini? Watu siku hizi waongo, simu zinadanganya. Ametoka wapi? Ah, niko kwa mama. Uko fanya nini? Ah, tulikuwa tunaongea mambo ya kifamilia, kumbe uongo.
Ndo hivyo. Cha msingi ni kwamba kama mwenzako unampenda na yeye anakupenda na mnapendana kweli, basi mshirikiane kwenda katika sehemu ambazo zinahusiana na afya zenu, kwenye vituo vya afya, hospitali, mnaenda pamoja, mnacheki afya pamoja, mnazungumza pamoja, lakini la msingi pia mnajua afya zenu ziko vipi mkiwa pamoja. Hiyo inajenga pia uaminifu na vile ni chachu ya kuwa na mapenzi mazuri, kwa sababu mnakuwa mko pamoja na mnafahamiana katika kila kitu pamoja. Kama zimezidi, lakini najua na wewe pia bado tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi hichi cha Aiisseee.
I say.
Sasa tunaenda katika ile hatua ya kitimoto. Tulisema tutachaguana ni nani atabaki, nani atatoka na nani atajibu maswali kwa mkupuo. Wameshafanya hivyo na majibu tunayo ya kuhakiki na kila kitu kipo sahihi. Sasa Helen, tulianzishe.
Tulianzisha. Mimi nataka kulianzisha na wapendanao, au sio? Kwa hiyo nakuuliza maswali manne kwa mpigo. Najibu haraka haraka, sawa? Swali la kwanza, umejifunza tabia gani nzuri kutoka kwa mwenzi wako?
Nijifunza tabia nzuri, kupendana, kuwa mwaminifu na kuwapenda watu wengine ambao aidha ni majirani,
Asante sana.
Huku ngoma Salma Salum yeye alisema upole na ukarimu.
Pole na ukarimu. Majaji wapo, majaji wapo, asante. Swali la pili, marafiki zako wawili wa karibu ni akina nani?
rafiki zangu wa karibu. Kuna rafiki yangu Asmani.
Sauti kidogo, mbona unataja majina chini chini?
Amna, ni Asmani.
Wa kwanza nani?
Asmani
Asmani. Na mwingine?
Ale
Ale.
Allen, Asmani na Allen. Huko tumepata nini?
Unawajua Asmani na Ale?
Hapana.
Hapana.
Hujawahi kuwaona?
Hujawahi kuona?
Nimeona wengine.
Wengine tu ambaye ni Almasi na Dickson. Wewe umewataja mwingine. Sasa hapo shughuli ndo itapokuwa nzito.
Almasi na Dickson.
Ha?
Asante. Swali namba 3, kitu gani mwenzi wako angekuuliza kama angeweza kukuweka kwenye mashine ya kugundua uongo?
kwamba ni michepuko.
Michepuko, kuhusu michepuko, michepuko. Hebu tusikie huko.
Anasema kwamba unanipenda kweli? Ndio swali ambalo angeuliza.
Kwa hiyo asinge mind kuhusu michepuko, bali kama unampenda.
Angeuliza unanipenda.
Swali la 4, kama unahitaji ushauri kuhusu mahusiano yako wewe na mwenzi wako, utamuuliza nani?
Sasa ushauri ningeuliza tu wazazi wangu.
Wazazi.
Yaani unajua Almasi yani hana mpango. Maana akasema bana rafiki yake ambaye anaitwa Almasi.
Almasi. Aya, asante sana.
Lakini nikasema wazazi.
Twende kwenye group ya pili ambayo ni mshikamano. Mshikamano tunakuuliza maswali manne ya haraka haraka.
Yeah.
Swali la kwanza, umejifunza tabia gani nzuri kutoka kwa mwenzi wako?
Nizamu.
Nidhamu. Aha. Na huko tumeambiwa nini?
Kuoga ndio halali na vile vile ukarimu.
Asante sana. Mama umetisha. Haya, swali la pili ni marafiki zako wa karibu wawili ni akina nani?
AB. Rafiki yangu wa kwanza huyo na rafiki yangu wa pili
CD.
KD.
KD.
Yeah.
Kwa hiyo washikaji zako wote majina yao AB, KD.
Wana herufi hizo hizo mbili mbili.
Hizo hizo mbili mbili.
Yeah.
Haya.
Lady JD je? Rafiki yako.
Lakini yeye kasema kwamba marafiki zake wawili, mmoja anaitwa Levis, mwingine anaitwa AB.
Aya, sawa, mmoja kapatia huko, jaji ndo atajua. Swali la tatu, kitu gani mwenzi wako angekuuliza kama angeweza kukuweka kwenye mashine ya kugundua uongo?
Mimi nafikiria kwamba kuhusu michepuko.
Kuhusu michepuko.
Yeah.
Haya.
Vipi kaka, mwepesi lini kutoka kwenye foleni?
Hamna, hapana.
Unachomoka chomoka.
Yeye anasema tu, je, ulishawahi kuchepuka? Ndio ambalo angekuuliza.
Swali la nne ni kama unahitaji ushauri kuhusu mahusiano wako wewe na mwenzi wako, ungeenda kumuuliza nani?
Kwa mimi binafsi yani, moja kwa moja tu ningekimbilia kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Wazazi.
Yeah.
AB ana lake. Maana mwenzako ndo kajibu kasema rafiki yake AB. Maana wale wakikaa wambea kila saa wanaambiana kila kitu.
Aha.
Yao nimeongeza mimi. Tuendelee.
Asante sana. Twende kwenye timu ya tatu ambayo ni Kasa. Kasa, swali la kwanza, umejifunza tabia gani nzuri kutoka kwa mwenzi wako?
Ukarimu na upendo.
Ukarimu na upendo.
Na kasema ukarimu, kasema ukarimu.
Wasi, tuambie ukarimu. Haya, sawa. Swali la pili, marafiki zako wa karibu wawili ni akina nani?
Bariki na Tausi.
Na Tausi.
Bariki na Tausi.
Huko kuna Bariki ndio, lakini Tausi hayumo. Yupo Imo Zungu. Mfahamu Imo Zungu? Ndio yeye anasema ndio washikaji wako wana.
Huyo Tausi ni mwanamke? Aha, ndio maana kadilitiwa kidogo hapo. Twende kwenye swali la tatu. Kitu gani mwenzi wako angekuuliza kama angeweza kukuweka kwenye mashine ya kugundua uongo?
Angeniuliza kweli wewe unanipenda? Ni hilo.
Kweli wewe unampenda? Unampenda kweli lakini?
Yeah.
Ehe, Wasi.
Sasa ile mashine ndio hapo ipo imeshafungwa kwako.
Tin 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 tin.
Swali linakuja ambalo yeye angekuuliza wewe. Upo tayari? Swali lake ni ile, una mwanamke mwingine? Mashine inalia. Lakini hilo ndio swali lake ambalo angekuuliza wewe.
Swali la nne ni kama unahitaji ushauri kuhusu mahusiano yako wewe na mwenzi wako, ungemuuliza nani?
Yaani sana ningemuuliza Bariki na Tausi.
Bariki na Tausi. Huyo Tausi huyo hajulikani. Ehe.
Mama akasema rafiki yake mkubwa ambaye angejua kabisa angemuuliza ni Imo Zungu.
Mzungu.
Imo Zungu.
Haya, asante sana kwa kujibu maswali yetu. Basi naomba uambie tena ujumbe wa leo katika Aiisseee ni kitu gani?
Cha msingi katika mahusiano yenu mliokuwa nayo ni kwenda kupima afya zenu mkiwa pamoja. Hii inasaidia kujua afya zenu, lakini pia kudumisha hayo mahusiano mliokuwa nayo. Twenzetu kwenye mapumziko, tukirudi majaji wako tayari kabisa na majibu. Nani ataibuka mshindi na kuondoka na bonge moja la zawadi kutoka Aiisseee? Yes, tumerudi tena na sehemu hii ndio sehemu ya matokeo na kuweza kujua nani anaibuka mshindi siku ya leo na kuondoka na bonge moja la zawadi kutoka kwetu hapa kwenye Aiisseee. Cha msingi ni kwenda moja kwa moja na kuanza kuangalia kwamba katika kila sehemu walipata pointi ngapi kila timu, na mwisho wa siku tukazijumuisha na kuweza kujua mshindi atakuwa ni nani. Tukianza Helen na sehemu ya kwanza ile iliyokuwa ambapo tuna timu wapenda nao wenyewe walipata pointi ngapi?
Walipata pointi 10.
Point 10. Safi. Katika sehemu hiyo hiyo ya kwanza timu Mshikamano ilipata pointi ngapi?
Kama chungwa hivi. Si inaitwaje? Sifuri eh?
0.
Sifuri.
Do. Na timu Kasa katika sehemu ya kwanza walipata pointi ngapi?
Pointi hizo hizo 10.
Naam, katika sehemu ya pili baada ya kuhakiki napo pointi zilitolewa. Je, timu Mshikamano ilipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na timu Wapendanao?
Wapendanao wakapata pointi 20.
Na timu Kasa?
Timu Kasa ikapata pointi 10.
Naam, katika sehemu ya mwisho ambayo ilikuwa na maswali manne na lile la nne ndio lilikuwa lina pointi nyingi zaidi kuliko maswali mengine. Pale napo tulipata point. Napo tunaanza na timu Kasa. Wenyewe walipata ngapi?
Pointi 15.
Timu Wapendanao walipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na timu Mshikamano?
15.
Kwa ujumla wake hivi sasa ukizijumlisha na kutoa na kupata idadi kamili, timu gani imeibuka mshindi siku ya leo?
Timu ya wapendanao ndo imeibuka kuwa mshindi wa leo. Aiseni. Kweli wanajuana.
Sasa kitu kimoja mtazamaji ni kwamba nakuja kukueleza zawadi ambao wamefurahia kushinda. Wameshinda lakini hawajui zawadi gani. Zawadi kubwa ambayo tunaweza tuko hapa ni makofi.
Lakini vile vile wanaondoka na kingamuzi kutoka na kinakuwa na kifurushi cha mwezi mmoja.
Azam TV.
Hii ni Aiisseee kwa siku ya leo. Hatuna la ziada zaidi ya kusema kuendelea kupendana, kushirikiana, kupenda kwenye sehemu za afya pamoja na kuwa wamoja siku zote. Cha msingi tunasema Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Vizuri mwenzi wako.
Hem, tujaribu tena tuone itakuwaje. Cha msingi tunasema Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Bye bye.